Jamani, maisha yangu yapo hatarini, ndio madai yake Maina Kiai, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, ambaye anasema kuna kikundi cha vijana ambacho kinapanga kuchoma nyumba za wazazi wake huko Nyeri kwa madai kwamba yeye ni mmoja wa mashahidi katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC huko The Hague, Uholanzi. Ni madai ambayo ukweli wake haueleweki, huku polisi wakikanusha kuwepo kwa tetesi kama hizo. Frank Otieno anaarifu.
Maina Kiai aliitisha mkutano wa wanahabari ili kulalamikia kile anachokitaja kuwa vitisho dhidi ya maisha yake na familia yake huko Nyeri. Ni madai anayoyatoa wakati kesi zinazoendelea huko Uholanzi zikiendeshwa faragani kutokana na uamuzi wa majaji kuwapa usalama mashahidi baada ya kuibuka kwamba majina yao yanafichuliwa. Kiai amekanusha yeye kuwa shahidi kwenye kesi hizo na kusema haelewi chanzo cha vitisho hivyo.
Early this morning, direct threats against my family have resulted in the presence of armed police and dogs at my mother's homestead in Nyeri. I've been informed by the police that a militia group calling itself the Nyaribo Support Group intends to burn down the family homestead and my house in Nyeri today.
Nyumbani kwao kijijini Nyaribo huko Nyeri, kimya kilitanda huku wafanyikazi wao wakidai kwamba wameingiwa na uoga fulani.
Leo asubuhi kukaja askari na mbwa, wakaja wakazunguka kitu saa 1:30, halafu wakaenda. Saa 3:30 ndio walirudi pamoja na mbwa na wakakampu kwa geti, na saa hiyo hiyo OCPD Nyeri alikuja.
Kumekuwa na habari ambayo inaenezwa kwamba kuna nyumba itachomwa ya mwanaharakati ambaye pia ni mmoja wa watu ambao wamepigania haki sana za kibinadamu.
Lakini OCPD wa Kieni Ancent Kaloki akizungumza na KTN kwa njia ya simu amesema madai ya Maina Kiai si kweli na kwamba polisi hawana habari zozote kuhusu vitisho kwa familia hiyo, akisisitiza kwamba polisi walikuwa kwenye doria za kawaida na wala si kwa ajili ya nyumbani kwao Maina Kiai. Frank Otieno, KTN Leo.